Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo kama ambavyo imetambulika ni katika siku miongoni mwa siku za Ali Badawi, na leo ni khasi kwa huku, aidha ukitaka utasema kwa banati, ukitaka kusema kwa ummahati, vyovyote utakavyosema, lakini leo ni upande wa huku kwa wanawake. Na hii imekuwa ni hafla ya 18 ya Yaumu Ali Badawi. Na katika kualikeni, tumewaalikeni katika mahfali. Mahfali hili neno na huu msamiati, ukisema mahfali kila mmoja na namna yake ya kuchukua mahfali kulingana na sehemu alizopita, lakini kwa wingi ikifahamika mahfali, si tukisema mahfali mahfali, wengi mategemeo yao ni kuona kuna wahitimu na watakabidhiwa certificate au vyeti vyao. Kuna wageni wamekuja hapa kwa mialiko hiyo, kile kilichojengeka vichwani mwao na wanachotaraji ni kuona kuna wahitimu watapewa certificate zao, kwa sababu wamehudhuria mahfali nyingi, aidha ni mashuleni, vyuoni, wakiambiwa mahfali wanaona namna hiyo. Sasa kuondoa huo uelewa ili tukae sawa, tujue tunafanya kitu gani, lazima tuelewane mahfali ya Yaumu Ali Badawi yanalenga kitu gani. Mahfali ya Yaumu Ali Badawi utaiona ni hafla ambayo msingi wake ni wale wahitimu waliohitimu tokea kuanzishwa kwa chuo hichi mwaka wa 1974 75 mpaka kufikia hii leo, inawakusanya hao wote mahala pamoja kwa lengo kubwa moja, kwanza la kumwadhimisha Alhabibi Said Ali Badawi, na kumwadhimisha Alhabib Said Ali Badawi ni kuiadhimisha ilmu. Tunaadhimisha ilmu. Kama kuna watu wana siku ya mashujaa, siku ya wanawake, siku ya mpaka siku zote zile, sisi tuna haki zaidi ya kumwadhimisha huyu alotutoa huko tulikotoka mpaka tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, waliotangulia wakaona kuna umuhimu wa kuwa na siku kama hii, haswa kwa ajili ya kuwakumbuka na kuadhimisha wanachuoni wetu. Imeanzishwa hafla hii ikiwa chini ya muasisi wa Madrasa Ali Badawi Sheikh Ramadhan Ibn Musa Sungu, akaifanya hafla hii kwa muda aliofanya mpaka ikafikia hafla 16, 15. Kisha Mwenyezi Mungu akamkhtari. Hafla hii Saizi ataja watu wawili. Ye mwenyewe alikuwa akisimama amtaja sana Al-Habib Said Ali Badawi, ndiyo sababu ya haya yote mnayoona. Alikimsema yeye ni Al-Habib Said Ali Badawi ndo alotufikisha hapa tulipo, lakini sisi kwa sababu yeye amekuwa ni njia ya sisi kumfikia Al-Habib Said Ali Badawi, saizi tukisimama twawataja watu wawili, twamtaja Al-Habib Said Ali Badawi, kisha twamtaja ile wasila yetu kufikia kwa Al-Habib Said Ali Badawi. Lau tuna haki ya kusema lau kama si Sheikh Sungu, ilikuwa tuseme labda hakuna namna ya kumjua Al-Habib Said Ali Badawi, na kusingekuwa na mwamko wa namna hii, tuseme labda hivyo. Mwamko huu na mlipuko huu chanzo chake ni yeye mwenyewe ametuunganisha na hao mabwana. Leo hii twawaadhimisha wao hasa kwa kazi zao walizozifanya, na namna bora ya kuadhimisha ni kuwafata wao, si kwa maneno bali kwa vitendo vyetu. Tabia zao basi tuwafate kwa yale matendo yetu kufanana na matendo yao. Sisemi tutafika daraja zao, lakini sisemi tuwe na madaraja waliokuwa nao, lakini matendo yetu ni yawe ni matendo ambayo wao wametufundisha. Kisha wao hawakuwa ni wafundishaji wa kusema tu, bali wametufundisha sisi kwa matendo. Leo hii tuwaadhimisha si kwa sababu ya fikra zao walizokuwa nazo, sio kwa sababu tu walifikiri wakaacha, la. Leo tunaadhimisha Yaumu Ali Badawi kwa sababu ya kazi aliyoifanya Al-Habib Said Ali Badawi. Kazi walizozifanya zinaendelea na za kuwa siku hadi siku, mwaka hadi mwaka. Hafla hii imekuwa ikiendelea na ikikua zaidi, na tumepata na tunaendelea kupata hudhuri kubwa zaidi, hasa baada ya Sheikh letu ambaye ni muasisi wa hadhara hizi na madrasa hii kufariki au kuondoka. Yamekuwa haya ni kwa sababu ya mambo yao walioyafanya, na jambo kubwa walilokuwa nalo ni lile ambalo tumekuwa tukisomeshwa mara kwa mara kwamba kuwa na ikhlas, ile as-sidqu bil qasd, walifanya kwa nia na ikhlas mambo haya. Leo hii wao hawapo, kazi zao zimesimama, zimesimama kwa maana zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Maana yake tunachojifunza kutoka kwa wanachuoni wetu hawa wakubwa, tukisimama kama hivi, tukiona hizi hudhuri, tukiona sisi tumejaa, tukiona yanasomwa, tukiona yanafanywa ya kufanywa na Madrasa Ali Badawi Kondoa Masange, mkusanyiko huu wote msingi wao ni huo. Lakini hawakuishia kwenye nia zao, lakini ni kazi zao na bidii zao. Hawakutosheka na kusoma, walifanya kazi.
Ndo hizi zinatukusanya. Mbele yetu tuna mahabaibu mbalimbali wako hapa. Ikiwa mimi nimetangulia, si msemaji wa hadhara hii, bali ni kuiweka tu hii hadhara sawa sawa, tuweze kuchukua utulivu ili tupate kufaidika kutoka kwao. Tunachosema, tuna viongozi mbalimbali wamehudhuria hadhara hii, tuna mahabai ambao tumesema hafla hii ni hafla yao na ndo watu rasmi katika hadhara hii, ndo chimbuko la Alhabib Said Ali Badawi. Ikiwa tunamtaja Alhabib Said Ali Badawi, wao watakuwa wameungana naye kwa namna yoyote utakavyompitisha Alhabib Said Ali Badawi, utawakuta wao. Aidha atakuwa ni ami yake, aidha atakuwa ni mzee wake, aidha atakuwa ni baba yake, ni nani. Lakini si hivyo tu, si nasaba tu, utamkuta huyu ni shekhe lake, huyu ni nani, huyu ni nani. Nasaba pamoja na ilmu wameungana, wako hapa. Manake ndo tunasema hawa ndo wenye hadhara hii ya Alhabib Said Ali Badawi. Na tuna wageni mbalimbali tuko nao, wako mashekhe mbalimbali ikiwemo vijana wa Sheikh ambaye ni maarufu sana, Sheikh Emedi Ibn Juma, yuko kijana wake ameungana na harakati hizi. Wako viongozi wa vyama mbalimbali kama viongozi wa Majma al-Ahbab wako humu. Tunao watu mbalimbali waliohudhuria hadhara hii. Ninachotaka kusema, nimetangulia kusimama ili tukae sawa, tuizungumze na tuwazungumze wanachuoni wetu, na wakuwazungumza wanachuoni wetu wapo. Sisemi kuna riadha, sisemi kuna Alghanai, sisemi kuna Irshadi, sisemi nenda mpaka mwisho. Wakati mwaka jana tuko kwenye hadhara ya Maulid Lushoto kwa Habibu Hussein, aliposimama sahibul makam alisema hapa kuna riadha, kuna Alghanai, kuna, lakini wote ni wana wa riadha, kwa sababu tunaungana kwa Habib Saleh. Alizungumza maneno hayo. Sote hapa tumekusanywa, tumekusanyika, lengo ni kumwadhimisha Alhabib Said Ali Badawi, lengo ni kuiadhimisha ilmu, na kuiadhimisha ilmu ni kuendelea kuisoma na kuisomesha na kuitumia. Mambo matatu kama ambavyo walivyofanya wanachuoni wetu tunawataja leo hii. Wanafunzi wengi, matawi mengi, kazi kubwa zinazofanyika Tanzania, chimbuko lake tunaambiwa aidha utakuta kwa Sheikh Ramadhani, kwa Sheikh nani, kwa Sheikh nani. Ni kazi kubwa walizofanya hawa wanachuoni wetu, lakini sote tunakwenda kuungana pale pale kwa Habib Saleh. Leo kwa ikhlasi zao, Kwa kazi zao walizozifanya. Hatuko nao duniani, wametutangulia, lakini tuko nao zaidi kwa kazi zao. Mimi nimesimama tu kutangulia kuiweka ihadhara sawasawa, lakini muhimu ni kujua na kupima. Mwaka jana ulikuwepo Yaumu Ali Badawi, uliondoka ondokaje? Alhabib Said Ali Badawi alikufaaje? Nini kilizungumzwa ukatekeleza kwa kiasi gani? Ulipata faida gani na umeitumiaje na imekufaaje? Na leo unakuja kuongeza nini ukafanye nini? Hayo ni mambo ya kupima. Leo hatuhangaiki kuwapima wao, kwa sababu hali zenyewe zaeleza. Ile nguvu yao na mvuto wao ndio uliotuvuta sote tukaja hapa. Wao tu kwa kazi zao wametuvuta, leo tuko hapa kwa sababu waliyafanyia kazi yale waloya soma, wakayafanyia kazi, wakafundisha, wakafanya alhasil, wafanya kazi kubwa sana katika dini na inadhihirika hata kwa asiyekuwa na kipimo, akiona na nini watu hao wamekusanyikia, akiambiwa kitu fulani ajua huyu mtu amefanya kazi. Sasa mimi nisiichukue hadhara hii nikawa ni msemaji wa hadhara hii, nimetangulia tu kama kukuwekeni sawa. Maiki hii niipeleke kwao mahabai waweze kusema hapa. Nakumbuka hadhara mbili zilizopita walikuja wakatueleza Sheikh Ramadhani ni nani na alifanya fanyaje kuwa Sheikh Ramadhani. Je, tumefanyaje kazi ile kwa Sheikh Ramadhani? Wana kipi cha kusema? Hapa ni pao. Hadhara hii wanaijua, si wageni wa hadhara hii, si wageni wa mahala hapa. Wao wanajua nini cha kuzungumza nani. Mimi naomba kipaza sauti hichi ni wakabidhi wao waweze kuzungumza na nyinyi, lakini muhimu la mwisho ambalo linakusanya hadhara hii, watu wengi wanahudhuria hadhara hii wanakuja kwa haja zao mbalimbali. Kuna ni wagonjwa wana makusudio yao, kuna wenye haja zao za kibiashara, mambo yao ya biashara wamekuja hapa. Wako wenye matatizo yao, wanapatwa na majanga mbalimbali. Kila mmoja wetu yuko hapa anakuja kutabaruku na Alhabib Said Ali Badawi. Mwisho kuzungumza yote haya, tutawaomba wao kwa ndimi zao na itikadi zenu na nia zenu mlizokuja nazo, kama ambavyo tunaitakidi watu wengi hasa wa ukanda huu tuna itikadi sana na ndimi za mabwana kama hawa. Ikiwa Sheikh Sungu amefaulu namna alivyofaulu, hatuamini kufaulu kwake, ila isipokuwa tunaamini ni kupitia kwenu, ni kwa sababu ya ndimi zenu, ni kwa sababu ya kuwatumikia ninyi, ni kwa sababu ya kuwatumikia wazee wenu, ni kwa sababu ya kuwatumikia wote. Alhasil, masharifu wana mchango mkubwa Kumfikisha Sheikh Sungu alipofika. Na watu wa ukanda huu na walohudhuria wengi katika hafla hii wana itikadi hiyo hiyo, wakitaka kufanikiwa wapite mapito alopita Sheikh Sungu. Manake ni mgonjwa, anataraji akija hapa akatabaruku na Alhabib Said Ali Badawi kupitia ndimi za mabwana, maradhi yake yanaweza aka. Wana itikadi hizo. Kwa hiyo mwisho tutawaomba mahabaib watilie Fatiha, kila mmoja mwenye nia yake, mwenye makusudio yake, mwenye matatizo ni chochote atatia nia yake, kisha watatuombea Mwenyezi Mungu, na huo ndo utakuwa mwisho na itakuwa tumehitimisha. Tutawaruhusu waweze kupumzika kwa ajili ya ratiba nyingine. Alhabib, mimi sasa sauti hichi niwape wao wenyewe waweze kuendelea na hadhara hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimeambia niinuke kwa sababu mimi mwenyeji. Mumare jole ikasere alhamdulillah jaboha. Sasa nimwambia mimi nisimame nikurubishe, na mimi nimesimama kuwakurubisha. Hao ni wageni, mimi mwenyeji, niko Tanzania miaka 30 sasa, toka niko ni Tanzania, nikienda Amu mgeni, huyu mwanyani, wakiuliza wanyani huyu, siwaisi tena, siwajui tena. Kwa hivyo mimi ni mwenyeji, na yuzi yuzi hapa nimekuya kwa Yundu sehemu ya Masani, na yuzi yuzi nimekuya tena kwa nani? Kwa Sheikh Ali hapa Lindi, na huwezi kuya huko mpaka upite huko Masani. Kwa hivyo Masani mimi nimekuja leo 300 Masani, kwa mwezi mmoja nimekuja mara tatu. Kwa hivyo mimi nawaiwa sana watu wa Masange. Leo kuna watu wangu wa Kiamu, lugha ya ketu ya Kiamu. Kwa hivyo mimi nawakurubisha, tafadhalini, karibu. Mimi mwenyeji, ingawa Masange ni yenu, lakini mimi ni wenside, sababu mimi niko hapa mwenyewe najua kuliko nyinyi, mwaka mpaka mwaka. Mimi tangu tarehe 19 mpaka leo tarehe 3 niko Kondoa, karibu siku 13 au 14. Kwa hivyo mimi nakurubisha kama man yu'min billahi falyukrim dhaifahu, mwenye kuwa na imani basi akurubishe wageni wake, ingawa ni wenyeji lakini mwenyeji zaidi. Kwa hivyo inshallah taala hapa Saidi, huyu ndio ndugu yetu mkubwa alobaki katika wajukuu wa mwenye Badawi Ahmad Badawi, sio umekosea? Sawa. Ahmad Badawi bin Hasan, la hawla wala quwwata. Ahmad Badawi bin Habib Saleh, huyu ndio mjukuu wake mkubwa, kisa ndio tunafuatia sisi. Kwa hivyo nawakurubisha, utapanga mwenyewe habibi, mswali Mtume habibi, mswali mimi niko katika asina, siko katika umali hapo ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumeona, mmesikia, nimerudishiwa kipaza sauti kwa haki ya kwamba mimi ndiye ndugu mkubwa katika sisi watatu hapa. Kuna wane Said Mohsin bin Habib Ali Badawi na Said Ahmad bin Said Alwi Badawi Jabal Leil na mimi Abubakar Said Muhammad Bin Ahmad Badawi Jamali Leil. Sisi na mjukuu wa Said Ahmad Badawi, mzee wetu aliyebaki fakhri yetu. Mwenyezi Mungu atunufaishe, ampe umri mzuri zaidi, tuzidi kunufaika naye. Tumebakiwa na fakhri hiyo moja tu kwa upande wa uzee, na yeye mashallah amekusanya kila kitu kile ambacho kitaelezwa katika Yom Ali Badawi cha ndugu yake kakake mkubwa Said Ali Badawi. Nachukua fursa hii Said Muhsin, mpe kila ambao hapa kuzungumza, walau kwa taarifa ajiarifishe na aonane sawa kuzungumza.
Wakuketi huwezi kuangalia.
Nimesimama. Assalamu alaikum. Mimi ni Muhsin bin Said Ali Badawi, ambaye hii hafla yamhusu yeye kati ya watu waliofanya kazi ya elimu. Yeye aliweza kuweka ina na akaweza akasimamisha kijana kama huyu ambaye kwamba kwake alikuwa ni kijana Ustadh Ramadhan, ikawa mahala kama hapa patapata ina lake yeye, yula kwamba yeye Ramadhani ni mwanafunzi wa mtoto wake Said Muhammad Ba Hassan ni Said Ali Badawi, ambapo sote tulikuwa pamoja, lakini sitaki kunena. Asante.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطواره وعلى آله وصحبه يا نور. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutukusanya sehemu kama hii, sehemu ambayo kwamba tulikuwa tukiitamani kwa miaka, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia safari kama hii, pamoja na kuungana na babu zetu, maami zetu na ndugu zetu katika kujumuika pamoja katika kuhuisha jambo zuri kama hili la dini. Alhamdulillah, kama tulivyoelezewa na sisi ni katika wajukuu wa Al-Habib Ali Badawi. Nikisema hivi, mimi Al-Habib Sharif Abubakar Dini huyu ni babu yangu, kwa sababu babu yangu ni maarufu pia kwenu nyinyi, Sharif Ali Dini ama maarufu Mwenye Ali. Na hapa pia nina halati yangu, kwa hivyo nimekuja pia nataka nimuone inshallah, na kama yuko baada ya shughuli kama hii inshallah tutaonana. Ni furaha, sitaki kusema mengi kwa sababu hakikatan
Mwenyewe Soya hapo hapa.
inshallah, kwa hakika hatustahiki kuzungumza sehemu kama hizi, lakini pia kwa lugha nyingine twastahiki. Hatustahiki kwa sababu kuna wazee wetu, kuna waliotushinda kiumri na kielimu na kwa kila kitu, lakini pia twastahiki madamu ni kwa ruhusa zao, twastahiki na sisi asa tupate nadhara zao, asa na sisi tuweze kufuata zile nyayo zao, na ndiyo lengo na nia ya kuja sehemu kama hizi.
Nia ni kujadidisha hima, nia ni kuweza kupata na kufaidika kwa yale ambayo kwamba wazee wameyaweka na mabwana watukufu wameyaweka, ambao kwamba kwa sababu yao ndiyo mambo yatengea, ndiyo mambo yamekuwa mazuri kama tulivyoelezewa na tunavyoona leo, mambo kila mwaka yazidi kung'ara. Yatosha nikimalizia na ubeti unaosema bihim asbaha alwadi anisan wa amira aminan wa mahmiyan bighairi husami. Kwa sababu ya wao hawa waja wema, kwa sababu ya wao hawa wanavyoni, ndio imekuwa miji yenye kuaminika na miji imeamirika kwa sababu wao, kwa sababu ya hawa mabwana. Tena imeamirika na imekuwa na amani na usalama bighairi husam, pasi na panga, pasi na mikuki, pasi na bunduki, miji imekuwa mizuri. Si kuamka kuzungumza mengi kwa sababu tunataka kustafidi kwa wazee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tutampa Sheikh Fadhil kwa niaba ya Ghana Mamburui.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو كان النساء كمن فقدنا لفضلت النساء على الرجال، فما التأنيث لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kujumuika katika siku tukufu miongoni mwa masiku matukufu, na ni siku ya leo, na imetukuka siku kama hii mbele yetu sisi kwa ajili ni mahfal ya mmoja ambaye alokuwa na juhudi kubwa na alofanya kazi kubwa katika kueneza elimu na kuitangaza dini kwa kalamu yake, kwa ulimi wake, kwa pesa zake, kwa hali yake. Hii ni neema kubwa ambayo tumeipata sisi na hasatan watu wa Masange. Mahfal haya wanawake, lakini kwa ajili ya taadhim ya al-Imam As-Sayyid Ali ibn Sayyid Ahmad ibn Sayyid Saleh ibn Sayyid Alwi Jamal al-Layl. Wanawake ni watu wakubwa, ni kiungo kikubwa katika mujtama. Leo si wao, basi hawa wanaume hawangekuwa na kazi yote ambayo kwamba wangeweza kuitenda, lakini kwa nguvu zao na juhudi yao na kukubali majukumu makubwa, ndio wanaume wakapata kuweza kuyatenda ambayo kwamba wameyatenda. Anasema Kiarabu kusema kwamba waraa kulli rajulin adhimin imra'atun adhima, nyuma ya kila mtu mtukufu yoyote ambaye kwamba kamuona katika tarikhi ametenda kazi ya kufana, kazi kubwa, tizama nyuma yake uko nani? Utapata uko mwanamke ambaye ndiye akimpokea yale majukumu yake aweze kuyafanya aliyofanya. Ndiye Mutanabi asema katika kumsifu mmoja katika wanawake, law kana an-nisa'u kama fuqidna lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Law wanawake hawa wanawake watakuwa kama wale tuliwakosa katika kazi yao, na Mungu atawajalia ndio nyinyi, kwa sababu muko katika kituo cha elimu, muko katika kujengea dini. Tuna karibu ya uhakika kwamba mtasaidia waume zenu na watoto wenu katika kufanyisha dini na kuepekesha mbele Uislamu. La fudhilat an-nisaa ala rijali, basi wanawake wangalitukuzwa, wangalifadhilishwa kuliko wanaume, kwa sababu kazi ndiyo inakupa daraja, si jina ambalo kwamba hukupa daraja. Likupalo daraja ni kazi, kuwa jina utakapokuwa, lakini kazi ndiyo inakupatia daraja. Akafafanua ubeti wake akatuambia kwambia, fama ta'nithu lismi shamsi aibu, jua kuwa ni muannath si aibu. Jua ni muannath katika lugha ya Kiarabu, ni mwanamke, lakini watu wote hutarajia jua, watu wote hutegemea jua. Mambo yote ya kiulimwengu ambayo kwamba yanaendelea leo hapa, sisi pana mitandao, naona pana picha hizi zote hizi, leo si jua kufanya istimbati kutolewa katika jua, yote haya yametolewa katika jua, ingawa kuna kitu. Afya ambayo tunao tunategemea jua, lakini mwanamke sema basi haifai kwa mwanamke, la, ni bora kuliko haya ambao kama ni mwanaume. Wala tadhkiru fakhru lilhilali, mwezi mwanaume, lakini naona si fakhri kwamba yeye mwanaume basi mshinda jua, hamshindi jua kwa mwanaume. Kwa kunawezekana katokea na wametokea wanawake ambao kwamba walikuwa na daraja kubwa. Tosha tu Sayyidatuna Nafisa alayha salam, ni mwanachuoni hali kubwa. Tosheka neno lake aliposema Alimamu Shafi'i wakati amekufa, jeneza yake ikapitishwa mbele yake, kwa sababu Alimamu Shafi'i wakati atoa darasa na Sayyidatuna Nafisa huko, huwa Sayyidatuna Nafisa katika pazia, akinena neno kutizama pazia, haitingishwi haitingishwi, kwa haitingishwi lile neno sawa, leo kwamba ikiwa sawa huwa tingishiwa pazia, nimekosea, si mimi na Imamu na mtingishia pazia nani? Basi jiandaeni mfike kwa Sayyidatuna Nafisa, ikiwa mfiki kamili basi mpate robo yake. Sayyidatuna Nafisa wakati Imamu Shafii amefariki, akaomba jeneza ipitishwe mlangoni mwake na yeye aisalie. Baada ya kuisalia akanena maneno yake haya, rahimallahu Shafi'an Shafi'an kana yuhsinu alwudu'a. Mungu Abrahamu Imamu Shafii alikuja utawala, Mtu akwambie wewe wajua kutawadha, je, yuko vipi? Alimamu Shafii ambapo mpaka leo twamsoma hajamaliza sisi, na mpaka leo twamsoma hatujamaliza kumfahamu, kumwelewa na elimu yake ambayo alikuwa nao. Sayyidatuna Nafisa akasema kwamba kana yuhsinu alwudhu, ni kama wewe shekhe mkubwa kumwambia kijana aliyoko raudha alifubee. Alhamdulillah, tosha kwamba mmepata jina la Alhabib Ali Badawi katika madarasa yenu. Ni jina kubwa sana, ni baraka kubwa sana. Alhabib Ali Badawi ni mmoja katika watoto wa mwenye Badawi na ni mkubwa, ni bikra tu. Ahmad Badawi ndiye mkubwa katika wanaume wa mwenye Badawi, na alitota elimu ya babake na babu yake na maami zake, akalibeba yeye katika kifua chake. Alhabib Ali Shekhi wa Murabbi rahimahullah Ustadh Muhammad anasema katika watoto wa mwenye Badawi, namba ya kwanza katika elimu na daraja ya takwa ni Alhabib Ali Badawi, kisha hakuna ya pili, kisha hakuna ya tatu, ya nne ndio akaanza kusema Sayyid Hasani na kuendelea sasa, lakini ya pili na ya tatu haikupatikana. Mwana mkubwa Alhabib Ali Badawi. Ikifika timu zangu nitakuwa na spika, maana siwezi sallallahu alaihi wasallam alayhi na Alhabib Badawi tutaweza kumweleza hapa kesho, wacha nimalize dakika zangu. Mbili ngapi? Nichukue ngapi? Mbili. Nipa tano. Nipa tano, nipa tano. Alhabib Ali Badawi alisoma kwa babake na alisoma kwa babu yake Habib Saleh. Habib Ali Badawi alikuwa akipenda kupanda punda na amu ndio magari yetu punda sisi. Babake akamwambia Ali, wewe upanda punda, chukua kitabu hifadhi. Akatukua Mulhatul Irabi, tunajua sisi sote, kwenda Shela na kurudi amesha hifadhi na elimu yake. Habib Badawi uko hospitali amefanya operation ya alianguka juu ya mti kidogo akaumia. Sasa nimekaa hospitali sina kazi yote, wacha nihifadhi Zubadu. Kwa siku 18 amehifadhi Zubadu.
Swalieni Mtume.
Ni abiati 1000 na abiatuha 1000 bima qazituha. Alhabib Ali Badawi. Sababu dakika 5 lazima ni abanebane maneno. Alhabib Ali Badawi hakuna elimu ambayo kwamba alolisoma ila alitungia. Kila elimu, ikiwa ni balagha, ikiwa ni nahawi, ikiwa ni usuli, ikiwa ni miqati, ikiwa ni mantiki, ikiwa ni mustalahi, ama hisabu seme. Na kwa ni shairi mkubwa Sumua ibn Ubaidillah ni shairi mkubwa mwanachuoni wa Kiyaman, amekuja Kenya akaanza kuchukua mashairi ndani ya Masjid Nuri. Ali ibn Ubaidillah ameanza kichwa chini tu, kila mmoja husoma, kila mmoja husoma. Aliposoma Alhabib Ali Badawi akabidi ainue kichwa, ikawezekani mpaka mtizame nani zile ranat na ile khayali na ile lugha iliyotumika, subhanallah qudus, mpaka ule man hadha Ibn Ahmad Badawi. Naam, المعدن في جوهره لا يستغرب. Alhabib Ali Badawi alihifadhi kila kitabu mpaka Maqamatul Hariri alikuwa amehifadhi. Siku moja atoka Shela Machondoni, yeye na Faraji Bwana Mkuu, mmoja katika wanafunzi wa Badawi. Tujipumbaze na nini? Tujipumbaze na Hamzia. Akajipumbaza na Hamzia mpaka Shela.
Wakaimaliza. Warudi tujipumbaze na nini? Tujipumbaze na Maqamatul Hariri. Amehifadhi Maqamatul Hariri mwanzo mpaka mwisho. Ni kitabu hata kukihifadhi kwa kukisoma shida. Wameenda safari yeye na Faraji Bwana Mkuu, wakati wa kurudi safari Somalia, wakati wa kurudi wakapita kwa Mandela. Faraji Bwana Mkuu asimulia asema, tukienda tukakuta Wasomali wasoma Irshadi ya Ibn Muqri, ni kitabu cha fiqh hiko, watu kukisoma wewe kukielewa ukielewi, kuanza kwake kinaanza kimeujiza miujiza, kahadathin khabathun raf'uhu bima'in tahirin, imeanza hivyo. Tofauti ndio za fiqh tujua wanaanza kusoma kwa moyo kawa dori. Faraji Bwana Mkuu asema mimi kama Alhabib naye ameingia amekaa ilipofika pale na akasoma kwa moyo Irshadi ya Ibn Muqri. Ingia katika Google mtaziona tu kitabu ukipata ukielewa shida. Alhabib Ali Badawi, Alhabib Haddad alipokwenda Amu akasema raaitu, akampa jina Habib Ali Badawi akasema Alwaliyu Sakit. Muhammad Al-Malik alipokwenda Amu akasema raaitu al-Imam. Katika daraja al-Imam, katika sisi wasufi ukisikia al-Imam ni mtu mkubwa sana. Raaitu al-Imam. Al-Habib al-Badawi alipokufa watu wakasema tunaenda kuzika vitabu. Al-Badawi ni mtu mkubwa na mambo yake makubwa. Jahili ya ilmu tu, na sijaimaliza, lakini dakika niliyopewa tatu, insha Allah Mwenyezi Mungu atapatia manufaa yao, Mwenyezi Mungu atatupa na sisi takwa yao, atapatia sisi elimu yao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Kweli elimu tulizika kweli, tukitaka kueleza huu wakati haututoshi, ila tu ni kila mmoja una aliwalo amelieleza. Nafikiri Said Ahmad nitakupatia kisa ya wazazi wao. Kuna watu hapa sio yule si mwenyeji. Sasa nitamuinua huyu kuwa wa Said Ali Badawi, Said Hussein, Said Muhammad Bahsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama kwa amri ya ami yangu kunena kwamba nisimame nizungumze, lakini mimi si mzungumzaji hakika, lakini nimesimama kwa sababu ya amri yake, lakini badala yake nitampa mwanangu azungumze, japokuwa wakati umekwenda sana, anitilie tariki katiti. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Kwa vile amri imeenda imetoka, na baada ya kutoka amri ikatoka amri nyingine, kwa hivyo ni amri mbili zimefuatana, basi hatuna budi kutekeleza wajibu. Alhamdulillah, kutoka mwanzo wa safari hii mpaka kufika maeneo haya matukufu, maeneo ya elimu, kitu kimoja ambacho nimeifundisha ni kuwa yale maneno ya yule mwenye hikma akinena, fahmul hayati amrun sa'bun, kuelewa haya maisha ni jambo gumu sana. Hebu kila mmoja tafakari, lau kama Sheikh Ramadhan Sungu hakuelewa haya maisha ya dunia pindi alipoambiwa kuwasomesha hapa, akiangalia hali ya Hunumui Ni msikiti au na pamoja na nyumba yake peke yake, watu wachache. Lau kama si mtu mwenye hikma na mcha Mungu, angeona la, mimi siwezi kusomesha hapa, bora nende Dar es Salaam, bora nende Dodoma, nende Tanga, nitapata umaarufu, nitapata watu wengi wataniua, nitapata maslahi yangu ya kidunia. Lakini kule kukubali kuketi sehemu kama hii, ndio utaona kuwa ufahamu wake wa maisha ulikuwa ni ufahamu mkubwa sana, mpaka baadhi ya watu wema walikuwa ni tabu kufahamu mifahamisho kama hili. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu maana ya ufahamu wa maisha. Wakati wa kwenye pango Gharu Thawr, wamesita muda wa siku tatu, Makureishi wamefika mpaka kwenye mlango wa pango, watungia kwenye lile pango. Sayyidina Abu Bakar ameanza kubabaika, amwambia Mtume, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau kama mmoja wao tuwataangalia chini ya miguu yake, ni kama ule mlango wa pango uko chini ya miguu yao, lau ataangalia basi atatuona sisi tuko kwenye hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, inna Allaha maana, usiangalie hapa, wewe angalia kuwa Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Hatuko wawili, tuko watatu hapa. Ufahamu hunu ndio Nabii Allah Musa alayhi salam aliwafahamisha Banu Israili. Bale Banu Israili pamoja na Nabii Allah Musa alayhi salam wafukuzwa na Firauni mpaka wakafika kwenye bahari, hawawezi kuvuka bahari na kurudi nyuma Firauni na jeshi lake, wakatabakwa, wakamwambia inna la mudrakun, tushashikwa sisi, hatuna tena pa kukimbilia. Nabii Allah Musa hababaiki, ametulia, amemakinika. Amwambia inna ma'iya rabbi, akamwambia kalla kalla, inna ma'iya rabbi sayahdini. Kwa hivyo utaona wanazuoni wale wacha Mungu walikuwa wametulia nyoyo zao. Sheikh Ramadhan Sungu alipokuwa huku ulitulia moyo wake, aliona hapa ndio mahali. Walillahi alhamdu, leo mpaka wazee wetu wamekata masafa kutoka Amu kuya mpaka hapa kujumuika na Waislamu walioko hapa kwa pamoja, kwa sababu ya kukumbuka ukubwa wa Sheikh Ramadhan Sungu na ukubwa wa wanazuoni wengine waliotangulia kabla yake. Nikimalizia, sababu sitaki kurefusha, nikumalizia na mfano wa mwanamke, kama nyinyi, Nana Fatima radhiallahu anha, ummu abiha. Huyo ni katika mwanamke ambaye alifahamu haya maisha ya dunia namna gani. Ule ugumu wa kufahamu yeye aliuvunta na akaona mbele ya pazia kuna mambo gani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kumwita ina kuwa la ummu abiha, yani huyu ni mama wa babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikika kwenye kitanda chake mwisho wa umri wake, na Fatima radhiallahu anha akiingia amuona hali ambayo uko babake, na Fatima ukaanza kubadilika rangi ya uso wake ukapiga wekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtambua binti yake, akamwita, akamnong'oneza kwenye sikio lake. Na Fatima radhiallahu anha akaanza kulia, akalia mpaka na Aisha uko hapo akashangaa kilio hiki kimeanza vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita mara pili, akamnong'oneza kwenye sikio lake, na Fatima akatabasamu na kuteka. Na Aisha radhiallahu anha akataka kujua amenong'onezwa maneno gani haya. Mwanzo amelia, kisha baada ya muda amenong'onezwa tena, ameteka, amecheka, ameteka kiamu. Akamfuata kwa siri kumuuliza ni mambo gani, na Fatima ajua hii ni siri ya babake, akaiza kumwambia. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam ashazikwa, na Fatima amueleza na Aisha amwambia, mara ya kwanza aliponiita babangu aliniambia kuwa sasa umefika wakati wa kuonana na Rafiqul A'la, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Fatima akalia, akalia. Alipoitwa mara pili akamwambia Mtume, akamwambia na Fatima, usijali, Katika watu wangu wa nyumbani Ahlu Bait, wewe ndio wa kwanza utakayenifuata baada mimi nimeondoka. Yaani baada mimi kufa na wewe utakufa baada yangu mimi, wewe utakufa wa kwanza baada ya mimi. Na Fatima akateka. Je, mmoja wetu hapa akiambiwa kuwa nikiondoka mimi wewe ndio hufuata, utateka, utalia? Lakini Nana Fatima alifahamu maisha, aliyafahamu maisha haya ya dunia ni maisha gani. Alipoambiwa na babake kuwa nikiondoka mimi wewe utafuata, basi hilo ndo likamfurahisha sana. Kwa hivyo tuweni na ufahamu wa maisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio hutupangilia mambo yetu. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Chochote kitakachotupata tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini akipatikana na shida hufurahi, na akipatikana na furaha pia hufurahi, kwa sababu yajua kuwa yote haya yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitorefusha mpaka hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu alaihi. Sasa hapa kuna somo yake huyu ambaye leo twamfanyizia hafla, Said Ali Badawi. Sasa tutampa yeye hapa ni muyukue, na ametukua ina lake Ali bin Muhsin, yeye ndiye ataka kuizungumza kwa niaba ya markazi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika siratal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimepewa jina kubwa na nimefananishwa na mtu mkubwa, lakini mimi si mzungumzaji. Sijui kama mzee alikuwa akizungumza ama alikuwa hazungumzi, lakini tumeambiwa fatashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabuha birrijali falahu, tujifananisheni na watu wema, hakika hukujifananisha na watu wema ndio kufaulu na ndio kuna lisaada. Alhamdulillah, tumeshukuru kufika kwenye mji wa Masange kuhudhuria hafla kama hii, hafla tukufu, hafla iliyojaa nuru ndani yake, hafla iliyotuvuta sisi kutoka tulipotoka mpaka kufika hapa. Safari ilikuwa nyepesi kabisa bila shida yoyote. Hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na nia mzuri za hawa watu walioasisi mambo kama haya, ambao na sisi tumekuja huku kushuhudia mambo haya. Mwenyezi Mungu atudumishie neema hizi. Hafla kama hii ni hafla ya wanawake, na mashallah tumekuja hapa tumeona wanawake hudhuri kubwa sana. Hii yaonyesha hima ya wanawake na madrasa hii ya wanawake ambayo imeweza kukusanya wanawake wote hawa wakaweza kuwaweka mahali pamoja na wakafaidika. Na hakika hakukosea ule aliyosema kwamba al-ummu madrasa, mama ni madrasa, mama ndo madrasa ya kwanza. Mtoto kabla hajatoka kwenda nasari, mwanzo husoma kwa mamake. Mtoto kabla hajazungumza ni mamake. Mtoto kabla hajaweza kula mwenyewe ni mamake. Kwa hivyo mama ndio madrasa ya kwanza na ndio madrasa muhimu kabisa, kwa sababu ndio msingi. Kwa hivyo kutokana na msemo huu tufahamu kwamba mwanamke ndio msingi wa mambo yote. Ikiwa utakumbuka katika mwanzo wa Uislamu kuna mwanamke aliyonusuru Uislamu kwa mali yake na kwa hali yake, naye ni Nana Khadija radhiallahu anha. Tukiwa tukumbuka katika wanawake watukufu Katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Aisha, huyo alikuwa ni mwanachuoni, masahaba wote wakisoma kwake, na wengine na wengine na wengine wanawake watukufu kutoka kwa Nana Mariam mpaka hawa tuliowataja na wengine ambao hatuwezi kuwataja wote. Hawa ni wanawake wamefanya dori kubwa sana katika Uislamu, na hapa kumetajwa wajukuu wa Alhabib Saleh. Alhabib Saleh katika wajukuu zake alikuwa na wanawake pia ambao alhamdulillah tumebahatika kuwaona na tumeona wanawake hawa dori yao katika Uislamu na haswa katika mji wetu wa Lamu. Hawa mnaoona hapa mbele, maami zangu na mzee wangu, hawa wote wamesoma kwa mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Nana Taiba, ama sisi kule Lamu tulikuwa tunamuita Mwalimu Taiba. Bila shaka hakuna yoyote katika hawa walioko hapa ambao hakupita kwa Mwalimu Taiba. Huyu ni mwanamke katika wajukuu wa Habib Saleh, mtoto wa Said Ahmad Badawi, ambao alikuwa na dori kubwa kama mwanamke katika kuwalea watoto wa ndugu zake. Alhamdulillah, na sisi tumewahi kumwona siku za mwisho na tumesoma kwake. Hii ni fahari kubwa, na maneno haya twazungumza si kuifakhiri kwamba wazee wetu ama bibi zetu walikuwa ni watu wakubwa, ni watu wema, ni watu. Hii yote tukielezea, twakusudia hafla kama hii ya wanawake iwe itakuwa ni mfano na itakuwa ni kiigizo, na sisi tuliokusanyika hapa tuweze kumsoma Mwalimu Taiba Habiba Fatima ambao ni bibi yao kina Said Mutaman. Umeona, mkisikia Ustadh Muhammad Sharif Said Albid, mamake ni Hababa Fatima. Huyu pia naye ni mjukuu wa Habib Saleh bin Ali Jamaldin ambao amefanya kazi kubwa. Sasa ukisikia Mambrui ni yeye na mume wake, na ndio haya matunda mnayoyaona ya Ustadh Muhammad na watoto wake na hawa ambao ni watoto wa ndugu zao. Kwa hivyo cha msingi zaidi ni sisi tuwasome wanawake watukufu kama hawa na tuzingatie kazi zao, tujaribu na sisi tuangalie kama walivyokuza wao masimba, na sisi tutoe watoto wa sawasawa, tusome sisi wenyewe mwanzo na tuchukue dauri ya kutoa wanawake ambao watakuwa ni wanazuoni, na vile vile wanawake hao wakizaa watoto wa kiume watainuka kwenye maamkuzi mema, ili iwe ni manufaa kwa miji yetu hii na ulimwengu mzima inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki, awabariki wanawake hawa walioko hapa waliohudhuria na wengine ambao hawakuhudhuria, atuenezee nuru za wanazuoni waliopita makawanda haya, atujalie na sisi katika watu wenye kusikia maneno mazuri tukayafuata maneno hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Mwenyezi Mungu atie katika nyoyo zetu tuwe fahamu. Mimi nimesomesha na wanawake 7.
Masomo gani lakini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nisameheni, sipendi hasa katika jalsa wanawake kudhihiri ulemavu wangu, lakini man nuamiru nunakisu fil khalq. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama tasliman kathira ala habibina shafina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni uongofu tumeupata kutambua kazi za wanazuoni wetu, kutambua kazi na matunda walioyatoa. Tukithamini ndio tuthamini elimu, tukithamini ndio birri alwalidaini, yaingia katika birri.
Awe ni mzee wako si mzee wako, tunawajibika kuwakumbuka wazee wetu sisi na walimu zetu milele, kwa sababu mwalimu naye ana dori kubwa sana katika manusio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Angia mwalimu Muadh, kazi alifanya marhum ndugu yetu, sisi tumzingatia almarhum Sheikh Ramadhani Sungu ni ndugu yetu. Tulimuona alipokuwa mtiifu kwa babu yetu Habib Aidarus bin Habib Saleh bin Alwi Jamali Leil, ulikuwa huwezi kujua huyu ni mtumishi wake wa nyumbani au mwanafunzi, kama ulikuwa humuoni katika darasa zile zote za kama wanafunzi wengine wote. Ulikuwa ukimuona magharibi watu wako katika hizbu ya Qur'ani na harakati za durusi zimeanza, yeye bado wahudumia mashekhe zake na wazee barazani nje kibulani pale kwa hudumu kuwapa kahawa. Sitaki kuambia kwamba alipata elimu, hakusoma, alipata kwa kuhudumia tu. Niwezalo kulisema ni kwamba utiifu wake na hamu yake kutaka kusoma ulimfanya awe mtiifu kufanya kazi anazokuwa na walimu wake na kwa kujituma mwenyewe. Sasa hilo lilimpa ari na hima ya kutaka kile alichokikosa wakati ulimpita, au ni juu yake mwenyewe kuangalia namna gani atayapata yale aliyokosa katika kuhudumia. Na huko kuhudumia na kariri ni ilmu, kwa sababu ilmu ni amal. Waman talaba al-ula sahra layali, kama alikuwa akikesha kusoma. Mwaka jana tulikuwa na Sheikh Bahasan hapa, akaiambia hadhara hii ni kwamba yeye mwalimu wake wa nahwu ni Sheikh Sungu. Alisoma lini huyu? Ikiwa alikuwa ni mhudumu wa kahawa tu na kumhudumu Habib Aidarus na dawa pia. Naam, ndio khidma ya Habib Aidarus ilikuwa si kumfagilia na kumpikia, ilikuwa ni kutengeza dawa.
Lakini wakati ilikuwa na dawa kupika na dawa.
Naam, naam. Nakumbushwa hapa, mimi sikukaa sana Lamu, lakini nilikuwa nimewekewa lazima kila shule zikifungwa nende nikasome kwa Baba Hassan na kwa ndugu yangu mwenye alidini na kwa babangu. Sasa hayo nikumbusha, lakini nilikuwa nikiyaona pia. Liwazika, unajua liwahi kuliwazika Sheikh Muadh na ndugu zako na wanafunzi nyote kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, na tuyakinishe kwamba alituambia Mwenyezi Mungu, walbaladu tayyib yakhruju nabatu biidhni rabbih. Alikulia kwenye mtanga mzuri wa mkulima mzuri Habib Ali Badawi na mtoto wake hasa Said Muhammad Bahasan. Kwa hivyo likawa ni tunda zuri, na yeye naye akatoa mbegu, tunda likatoa koko lile, ndio matunda ni haya. Uno ni mfano mzuri sana tunauona. Labda kabla sijaendelea, nitakuwa siku tena haki na mimi pengine si kwa kusahauliwa, lakini pengine kwa tawadhu. Kwanza mwanangu huyu Abubakar Fakhru bin Said Muhsin huko hapa naye ni mwalimu msaidie babake. Kuna Saleh Alwi Bafagih, mjukuu wa Habib Said Sharif Said, mjukuu wa Sharif Said huyu. Baba yake ni yule tajwa Hababa Fatma bint Habib Ahmad Badawi. Watu wa Tanzania msilie wivu. Muadha amesema hii hafla ni ya sisi wageni, ila kionayojiona ni mgeni pamoja na kwamba ni Mtanzania, basi tafadhali simama ujijulishe, tukuspika uzungumze, lakini tunajua msifika kwa sifa ya ukarimu. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja Siko kwenye litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Haya yapatikana kuzungumzwa juu ya zauji mbili, mume na mke. Kazi kubwa ya kupambana ya mume na mke ni kutoa watoto. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kwa lengo gani? Tupatikane sisi Mwenyezi Mungu ambao ametutukuza, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, viumbe ambao tumetukuzwa kuliko ng'ombe na punda na simba na hayawani wengine, kwa kutupa akili na maarifa, kwa kutufanya makhalifa. Inna ja'alun fil ardi khalifa, atufanye ni makhalifa, tutumikie elimu, tutawala, tuendeshe mambo ya ulimwengu katika kuitegeza akhira yetu. Sasa katika aya hizi nilizosoma, kwa kupambana duri lenu wanawake na sisi wanaume ni kuendeleza umma, ubinadamu wenye manufaa, na manufaa ya kupatikana kwa binadamu ni kupitia ilmu iliyotiliwa ukazo kwa wale tulioona katika asri yetu kina Habib Ali Badawi na ndugu zake. Habib Ali Badawi, ikiwa almarhum Sheikh Sugu amependa kuifanya hafla yake yeye, pamoja na kwamba hakusoma sana kwake, lakini alichokisoma kwa shekhe lake Sheikh Said Muhammad Bahasan, Muhammad Bahasan amesoma kwa babake zaidi kuliko kwa mwanachuoni mwingine wote, pamoja na kwamba amesoma kwa wengine. Sababu ya kumsherehekea Habib Ali Badawi kuliko mwenye Badawi mwenyewe alikuwa aweza kuita Umu Habib Ali ya Umu Said Ahmad Badawi au Habib Saleh, lakini atufanyishe sherehe za sisi tulimuona. Habib Ali Badawi alikuwa ni hamzatul wasl, ni kiungo cha wazee wake, babake Habib Ahmad Badawi na Habib Saleh na mashekhe wengine wa Lamu na ndugu zake na sisi watoto wake ambao tumemuona Habib Ali Badawi. Wanawake, ni heshima hii, kama mlipangiwa mmejua kuichukua heshima, kwa sababu nyinyi muna mahali special maalum katika Uislamu. Huko kuzaa kwanza si kitu kidogo, mubebebe wahnan ala wahnin, wahnan ala wahnin, kwa uzito juu na uzito. Kungalikuwaje kwa lugha ya kikwenu kama ilikuwa huku kuzaa ni kwa dori, kwa noba. Mke akizaa mimba moja na mume naye tuko mimba nyingine itaka kufuatia. Hebu sawirishani, tungalikuwaje? Tukamita tena tuka. Kwa hivyo mdori kubwa sana, na haikukoma hapo, kuna ulezi. Ndipo mkapewa heshima na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, aljannatu tahta aqdamil ummahat, hatuipate pepo sisi mpaka kwenu nyinyi. Na hata katika huku kutangamana na nyinyi, Mtume akatuambia, man razaqahu Allahu imra'atan salihan faqad waqahu shatra dini falyattaqillaha fi shatri al-baqi. Mwatujengea nusu ya dini, kwa nini muidharau dori lenu katika Uislamu, katika ubinadamu? Ni watu muhimu sana nyinyi. Ndio sababu katika kazi kubwa ya kwanza aliyofanya Mtume ni kuondosha ule upotevu, maonevu, ukafiri, uhaini wa watoto wa kike kuzikwa hai. Kwa nini tusiupende Uislamu wanawake? Ikiwa ulikuja kutukomboa tukapewa na daraja, hatukuwa watu wa nyuma katika kuitumikia dini, katika ibada. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, mpaka mbele akhir ya aya hiyo, lahum maghfiratun wa ajrun, muna ajri Kama sisi waume, bali na zaidi, muna thawabu na zaidi. Katika wametajwa wake za Mtume Sayyidatina Aisha, duri la sana na Khadija alipomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu pia hakupata utulivu nyumbani kwake, misukosuko. Waulize hao ndugu zangu wenye wake wawili na watatu, watumbukia nyongo kwa mwenyewe saa nyingine. Wapata utulivu katika hali hiyo, badala na Khadija amdismiss, ampuze kwamba huyu ndio na akili huyu, hii kifafa huyu, ameotwa huyu, ameghulibiwa, amesulubiwa huyu. Alimbembeleza akamsikiza, na ndio sababu ya kwanza kupata nguvu nyumbani kwake, akawa kiongozi, akabadilisha, akatekeleza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akampa wake, mbali na Sayyidatina Aisha alikuwa ni Ali mwanachuoni, na Hafsa naye alikuwa si mchache, na Umu Salma na kimbelebe chake cha kielimu kile aliyotetea wanawake. Sema mbona wametajwa wanaume tu katika hijra, kwani na sisi wanawake hatukupata taabu? Akamwambia amanu wao, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mumewe, akateremshiwa aya, akateremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastajaba lahum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Ikateremshwa hapo, ambia na nyinyi mmetakabali mjajulikana, mligura mkapata taabu mkaadhibiwa. Umu Salama huyo mtetezi, na nyinyi kuweni watetezi, si wivu mkavu kutubabaisha saa nyingine, kuweni watetezi. Umu Salama huyu, angalia wakati ambapo katika Hudaybia kwenda kuftahi Maka, kwenda kufanya umra, wakawekewa vikwazo, masahaba ikawa ambiwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale makafiri akakubali, haya sawa. Masahaba akasirika, mbona hivi, mbona hivi? Wenye kuandika kina Sayyidina Ali kwa sita sita kuandika ule mkataba. Umu Salama akaingilia kati, ikawa ndio sababu ya kutiwa sahihi Sulhul Hudaybia, ambayo faida yake tuiona haikupita miaka ila Maka ilifutahiwa. Wanawake nyinyi watu watukufu sana, lakini ubebeni utukufu wenu kwa kuwa mamama walezi, hasa kwa upande wa ilmu, hasa wakati hunu sasa wa misukosuko wa mawimbi ya taalimi ya hiyo chekechea iliyotajwa nasari, ambapo ima ni kwa kusudi au kwa mipango. Maanake Afrika tupenda sana kuiga wanaofanya watu wengine. Mtoto aanze kwenda shule miaka sijui mitano minne, ambapo sisi awwal wajibu ala lisani maarifatu lillahi biistiqani ulum sharia, kwanza tusome sharia. Uko wakati wa kusoma, uko wakati wa kusoma. Sasa tuseme basi, tuweni washupavu na uvumilivu kama Umu Salama, wabunifu. Tukiwa ni vitimbi kweli tufanyiwa kunyimwa, tuweni mahodari na werevu kuangalia wakati tunao sisi nyumbani, watoto tunao wenyewe. Na la kusikitisha ni kwamba mashule ni sisi tunaoendesha, hata hizo za umma tunaita mashule ya kiserikali. Si hapa katika kupenda kwetu uzungu, kuna mambo mengine tuyakubali, tumewekewa na tuyakubali, tumepewa nafasi ati tuwe kamati za shule. Uona kamati wako shule una faida gani wewe huna maoni? Uona kamati wako wa chama cha wazazi wa kukoboa wanu wazazi wenzako mapesa tu, leteni hizi za mchezo, leteni sijui za nini, leteni za drama, sijui za tupelekeni mambo tutakavyo. Kule kwetu Kenya kuna kijiji chaitwa Shela Lamu pale, walikuwa wakakamavu wakaidi kutiliwa shule mpaka wakasema mkiwa shule tufuateni tutakapo. Masaa wakapangiwa yale wanayoyataka wao, lakini mimi na nyinyi na sisi sote wengine turadhi, tumenyamaza kimya. Mtoto atoke nyumbani baada salati alfajiri, wallahi mimi nashuhudia watoto watashuka msikitini, watoto Na mama zao tena, nyinyi mamama washika mkono mwenda na stage za matatu kungoja au kungoja gari ya shule hiyo. Mtoto harudi mpaka saa 11:30. Haya, yule ambao madarasa iko mlangoni, iko mtaani pale atasoma kiorongorongo. Yule ambaye hakuna madarasa apata nini? Twadanganyana kwa Jumamosi, mara Jumamosi usiku ya tuition, watoto hapati masomo. Kwa hivyo mwambie mwetu wazazi twaitwa na chama cha wazazi na mwenyekiti wa chama cha wazazi sisi sisi, na mwenyekiti wa chama cha kamati ya shule sisi sisi, twapitisha kwamba Jumamosi nayo iwe siku ya tuition. Nasema haya mimi lakini fulani na mimi nipata, lakini nimehusika. Lakini tuangalieni namna ya kuzunguka haya mabadiliko yaliyoko sasa ambayo yazidi kuja. Mtoto akimaliza darasa la 8, sijui hapa ni mpaka darasa la ngapi, enda shule ya upili hatuoni tena. Ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu. Sijaambia tusiwapeleke watoto wa shule itakuwa ni hasidi, manake mimi riadha ndio wa kwanza kupelekwa skuli kwa ruksa ya mwenye darusi Habib Darusi bin Habib Saleh, naam, na Abdurrahman Umar Abdurrahman Badawi. Lakini nilikiwa lazima waliotaka kumpeleka na wajomba zangu, babangu akamwambia lazima, lakini shule zikifungwa aje Lamu asome. Naweza kusema kwamba mabadi ya dini mimi na mahaba ya kupenda kusoma niliyapata kutokana na zile shule zikifungwa kwenda Lamu. Je, watoto wetu sisi leo shule zikifungwa tuwashughulika nao au tuwapangia trip zinazopangwa shule nazopanga sisi wenyewe? Watoto wamechoka, twende nao holiday, twende nao wakapumzike, mabongo wamechoka. Mvundati kule tusema kwetu tuna msemo methali tusema mvundati ni mwanati, yule anayevunda ni mwananchi mwenyewe. Wewe mzazi mwenyewe ndio unaoleta uharibifu wa maendeleo katika eneo yako. Nikisema haya, tulifanya mkutano Singida hapa Multaka, wakaja watu sehemu nyingi sana, madaris na viongozi kutoka kuzungumza mambo haya siku tatu. Tulitaraji ya baadhi yetu tuliyopitisha tatekelezwa. Miezi miwili iliyopita watu wa Arusha walitaka tufanye multaka kama huo, na tukafanya na tukafikiana, tumepitisha maazimio ya kwamba jambo hili la taalimu tulengeleni kwa makini. Sijui mtanionaje kimeje mwenyewe mwenyewe jua na mambo shule tukateni sasa tugome. Kama mkunitahasidi mtanita nini, kama mkunita mwandazimu mtanitahasidi. Kwa hivyo tukitini tufikiri masala ya taalimu yote aliyopanga Sheikh Sungu, aliyopanga Habib Ali Badawi, aliyopanga wazee waliotangulia masala ya taalimu hayafanyiki tena ile ndio tunataka nao, bali na kwetu sisi nazungumza aibu ya kwetu Kenya, madarisi zetu zote ismu dakhili zenye boarding na nini ni watoto wageni, watoto wa mjini kwetu hawasomi tena. Tunaja kudanganyana kwenye kati ambazo hazitoshelezi masomo, si riadha, sio na si Ghanai, si madarasatu Nur, si markaz Habib Saleh, si kote huko watoto ni wa kigeni wanaosoma. Linalosikitisha mimi riadha pale baina al-maghrib tukisoma kusali magharibi, utaona watoto tele wandani pale wamekaa wagoja kwenda tuition, wakati ambapo ribati ilikuwa ikijaa watoto wa kimji wakisoma Qur'ani na ilmu. Sasa tutabaki kusema tu jamanini, tuketini tuamue kama viongozi, tuchukue hatua, na wewe kama mzazi. Lingine ambalo napenda kuweka mbele yetu hapa ni masala ya dawa. Jamani, hizi dawa za mapambo za kufanya crusade, mikutano ya kualika watu tuwahubirie Uislamu na nini, sio usulubu uliopatikana na pengine uliotumika wa kuwafanya watu waingie katika Uislamu. Kwetu Afrika watu waliathirika na Uislamu kwa husnul muamala, kwa muamala mwema, maingiliano mazuri baina ya Muislamu, baina ya mkulima mwenye shamba, tajiri mwenye shamba, baina ya mfanyabiashara, baina ya mfanyatajiri wa nyumbani na wafanyikazi wake. Tuka muamala ulikuwa mzuri, wakaathirika, wakaupenda Uislamu, wakaingia katika Uislamu. Tuangalieni tusitoke katika uslub methodology Ile ya kulingania Uislamu, tubakini katika udhu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Na tumeambiwa ikiwa hakuwa basi kabisa, hakuna haja kutukanana, hakuna kuita makafiri, hakuna kutumia lugha chafu chafu kali kali za kuwatia chuki watu. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha tadaitum. Ikiwa hakusikia wewe, kitu muhimu jitengeze mwenyewe. Ukitegea wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu atakupa busara. Waman yattaqillaha yaj'al lahu furqana. Ikiwa tuwacha Mungu kweli kweli sisi, Mwenyezi Mungu atatupa upambanuzi na njia za kuweza kutatua matatizo yetu. Lakini tumevama katika ulimwengu, tuangalia hata katika taalimu, tuangalia maslaha, usomeshaji tuangalia ni kazi sasa, ni kibarua, ni koto, ni kazi ya koto. Elimu, usomeshaji imekuwa ni kama pastime. Tufanyeni dawa kuwakaribisha. Kuna usulubu mpya wa dawa wa kuwavuta wasiokuwa Waislamu. Kwanza tunao majirani zetu na Tanzania bara huku na Tanzania kote, kama Kenya kwetu, karibu wale si ambao tuna asili ya Kiafrika halisi, katika kila ukoo kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ikiwa tumeshindwa kuongozana sisi katika majumba yetu, katika ukoo zetu zile, makabila yetu wenyewe, mbari zetu wenyewe, ya kuhusu nini kutoka shehe kuna hapo na uruji siku 40 sijui ya miezi 6 ya nini? Sisemi ni mbaya, lakini andhir ashirataka al-aqrabin, anza na kwako. Kwa hivyo mambo tunafanya sisi ni kama show kwa kuonyeshana tu, ni kama bina, ni kama mtindo umeingia. Lakini kwa suala kama hilo la dawa, kwa mfano, ikiwa tunataka kufanya dawa kweli kweli, tuanzeni majumbani kwetu, tuanzeni mtaani kwetu, tuanzeni na wale ambao tunafanya kazi na wao, watu wote tuamiliana nao kwa uzuri, wauelewe Uislamu ndio huu, tuwafanyie ihsani, tuwe majirani wema, tuwe mashangazi wema. Ikiwa katika wewe ni shangazi, lakini katika kwao pengine Muislamu ni wewe peke yako, au una watoto ndugu zako na ndugu zako hakuingia katika Uislamu, hajakubali Uislamu, tuwakaribisheni hata misikitini watuone, tupangeni siku. Mtindo wa sasa Arabuni nimeuona na tumeujaribu riadha, ni kuweka siku ya wasiokuwa Waislamu kuja kutuona tufanya nini. Wallahi tumepata maoni kutoka kwa wale walioingia waliokuja kutembea msikitini siku hizo. Mmoja asema mimi naogopa hata kupita hapa kiblani mbele msikiti, mimi najua wenyewe Waislamu mkifuga majini huku msikitini, ndio kazi ya Waislamu, au majini wa Waislamu wako huku msikitini. Mmoja ni senior headmaster, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari wa Siu, alikuja alisikia akaja naye akatembea, kisha akaketi. Sasa mimi nikamwendea, nilimwona ile na kaunda suti na nini, nikasema hata nipambana na mimi. Ukite naye akajiintroduce kama basi wewe ni mgeni wa Malindi, wewe mimi ni Malindi. Ehe, sema bwana, nimekuja kumefunguka macho yangu, bongo langu limefunguka juu ya Uislamu. Mimi nimezaliwa Gongoni, nimezungukwa na Uislamu, lakini ilikuwa siuelewi Uislamu. Mimi ni headmaster Siu, na kuahidi ndugu yangu, Jumatatu leo, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kwanza nikiingia kesho usiku nitakwenda kuona wenzako Waislamu ni walaumu, mbona mmenitenga? Mbona mnaambia Uislamu nini? Na kisha tutazungumza kwenye assembly asubuhi, ni wasifu watoto wa Kiislamu, niwaeleze Uislamu niliouona mimi nilivyofahamu. Kwa hiyo ni msomi, headmaster wa shule ya upili, graduate, ana degree ya elimu, azungumza lugha hiyo. Wamekuja wazungu, lugha zao ni hizo hizo, na Nairobi yafanywa usilimu ayana. Nalolingania ni kwamba jamanini, tusiufanye uchoyo Uislamu, tuutoeni Uislamu, tuulinganie Uislamu. Na nasisitiza kwamba njia kuulingania Uislamu ni kwa vitendo, hakuna imani tupu. Angalia wewe kila pahali, walladhina amanu, sijui karibu 20 na ngapi sijui, waamilu salihati, anza wal asri, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu man amila salihan, tena na hii tena nyingine, man amila salihan min dhakarin au untha, mume na mke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hakuna ubaguzi, mwanamke huja kwa nyuma wewe, Lakini tuko katika mada ya kutenda mema, kutenda wema. Walladhina amanu wa amilu salihati lahumul bushra. Soma zile, ukipita Qur'ani sasa soma kile penye walladhina amanu, uangalie utaona wa amilu salihat nini jaza yake. Hakuna maneno matupu, hakuna imani tupu. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa imamu mmoja, Imam Baihaqi, ametupa matawi zaidi ya 70 ya imani. Adnaha nitawaambia, Mtume atuambia la yu'minu ahadukum hatta, ziangalia hadithi hizo ngapi, la yu'minukum hatta, utaona hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haki ya jirani. Mtume atufundisha mpaka kupiga salamu, imani hiyo. Khairukum man yabda bisalam. Huo ndio Uislamu, tuonyesheni Uislamu kwa vitendo na tusiubane tukapiga makamanda sisi, na hakuna walinganiaji wazuri kama nyinyi wanawake. Wallahi walinganiaji wazuri sana ni mkitoa, manake mna ghera, mkiamua kufanya jambo mwalifanya. Sijui huku, lakini kule kwetu juhudi zimetiwa katika kuvumbuliwa kila mbinu mpya za kufanya harusi. Ilikuwa vyakula soda na keki, kisha ikawa soda na sambusa, imeendelea soda na sambusa na kababu. Sasa zimefika ange harusini apewa tray ya chakula vyakula 9, na ndani yake kuna nusu kuku. Tena angalia sisi tulivyo. Tena apewa na zawadi, apewa zawadi yule mwenye shughuli au ndio yule kuandikwa alikuwa kwa shughuli, apewa na zawadi akitoka gora leso au sijui kitu gani au kitu gani. Juhudi zetu tunazitia katika mambo hayo, na sisi ndio tunaosha, na sisi tuna yetu wanaume, na sisi tuna yetu pia. Lakini mikusanyiko kama hii sharia haituruhusu kufanya zaidi ya hivi. Tuketi hapa wachache, lakini kama kuna sheria ilituruhusu tuvurugane katika multaka na nini, lakini mwaweza sasa. Wanavyuoni wako, wasomi wako na walimu waruhusiwa min warai hijab. Sayyidatuna Aisha alikuwa akisomesha wanawake nyuma ya pazia, wanaume nyuma ya pazia. Ina Habib Said Ali Jamali alikuwa akifanya darasa wanawake nyuma ya pazia. Twaweza tukitaka, kila jambo ni mipango na nia na kadhalika. Nafikiri kubwa ni kumwombea Mungu Sheikh Sumu na walimu zake na wote waliosimama na yeye katika kumsaidia kwenye kazi hii kubwa sana, ambayo lau si ikhlas, lau si radhi za wazee za walimu zake, lau si usaidizi wa nyumbani kwake, mambo kama haya yanachukua wakati mwingi sana. Sisi kule wengine hujifanya tutungia dini tukaondoka nyumbani kule, kumbe tuna nyumba ndogo. Sheikh Sumu nafikiri alikuwa hana wakati hono, alikuwa hana ujanja ujanja sampuli hiyo. Yawezekana kila kitu chawezekana kwa mipango, lakini wenyewe wameruhusia tunaposema kwa sema wenyewe huridhia, nyewe mnakubali mpaka kuita huyu mke mkubwa, huyu mke mdogo. Hakuna mke mkubwa na mtoto, watoto wanawake wake wote sawa sawa, ni kuamua kuheshimiana. Lakini daraja klasi ya mke mkubwa, mke mdogo, mke wa nini, mke wa kwanza na mke wa pili, mama watoto. Sisi tukiingia tunaona, lakini wazee wetu walioa wakiwa wameweka nyumba moja. Jana nimekwenda kumtembelea mwanafunzi wetu mmoja hapa baina ya Moshi na Arusha, katika watu aliotujulisha nao kwenye hijabu ni wake zake wawili. Namuuliza wako pamoja? Sema wako pamoja hapa. No, wetu haiwezekani, balaa hizo. Wala sikuja kuwafundisha kuwasumbua waume zenu. Sitaki nimsahau Muhammad Abdul Qadir, huyu anayepiga picha hapa, naye ni mjukuu kitukuu, ni mjukuu wa Habib Ali Badawi, ni mjukuu kitukuu cha Habib Ali Badawi, ni mjukuu wa Said Muhammad Bahasan. Hussein huyu ni ami yake, yeye Na Bakathiri yule ambaye ni mudiri wetu, ni mudiri pale Riadha sasa baada ya Thakafa, na nani tena mwingine, na Fakhru na Ali, na ingawa Hassan ni babu Sharifdini, babu yake kwa baba na mama, lakini Sharifdini na Habib Ali Badawi mashakiki, ndugu walikuwa hao wote. Hawa ni wajukuu daraja Muhammad Abdul Qadir, na hawa ndio kama ambavyo tumetumwa sisi na mzee wetu Said Ahmad Badawi, mwenye baba sahibu maqam, mwenyekiti wa baraza la fatwa la Kenya, kutuamrisha tuje, na wallahi hata gharama za gari kutoka huko mpaka hapa amezilipa yeye, gari, mafuta, dereva, amesahau tu kutupa marupurupu yetu ya njiani, lakini ukishikwa Waswahili wasema shikamana. Ametuamrisha tufanye hili na atufundisha, na sisi tuwajibika. Tukiona umekuja na watoto wetu hawa ndio Tanzania. Na napenda nifahamishe tu kwamba daraja yangu mimi na Said Muhsin hapa na Said Ahmad mzee mwenye, sisi daraja yetu ni moja. Kwa hivyo toka hapo hakuna unaibu sahibul maqam. Msikia maustadhi yenyewe hebu tena kuniita naibu sahibul maqam, hakuna kama cheo hiko, bali cheo hiko sijui baada ya kuondoka mzee wetu huyo, wala si mwapizi kuondoka, kwamba litakuwa lina maana kamwe neno hilo. Sasa litakalokuwa lithubutu ni ukhadimul maqam, makhudamu maqam, watumishi wa maqamu ile. Sahibu maqam alikuwa ni mwenye Habib Saleh na vijana zake Habib Darus na watoto wake, mashallah, mpaka huyo. Si mambo madogo, kitu ambacho kitatufaulisha inshallah namna tulivyoketi hapa sisi na ambao hawako na sisi hapa katika wajukuu Said Ahmad Badawi, tudumishe mahaba na undugu na kupendana kwa msingi wa tawaqur na tarahum. Laisa minna man lam yaqir kabirana wala yarham saghirana. Mkubwa mmeelezwa ni mkubwa, wala sitaki wataje nyaka zangu, nafikiri wajui kamwe, wakamrudia bahati la, lakini ni mkubwa wao, taarifu ni mkubwa wao, na nathubutisha hapa kwamba wote wanipa heshima kama mkubwa wao, na mimi labda naweza kuona taksiri za kuwarahamu kadiri fulani. Mwenyezi Mungu anitengeze, atutengeze sisi sote inshallah. Mimi sikuja kumwakilisha, sina maguo ya kuvaa viatu zake timeleta wazungu, wala joho lake wala kijibao chake, kwa sababu kwa sababu nyingi sana. Kubwa lilotuleta Muadh na ndugu zako na nyinyi yote hapa ni kuwaunga. Tutakuwa tumefaulu ikiwa tumewaridhisha, na ndio lengo letu, kuwaridhisha, kuwaliwaza juu ya babenu na kuunga mkono juhudi zenu, kuthamini na kutambua juhudi zenu katika kuitumikia madrasa Ali Badawi ambayo maksudio ya Umm Ali Badawi hili ni yale yaliyoelezwa. Nafikiri kwa haya mtanisamehe kama nimewachosha. Naam, kazi ya ilmu ya kutangaza ilmu yaendeshwa na zitukuu za Habib Ali Abu Bakar Fakhru huyu bin Said Muhsin bin Habib Ali Badawi amefanya kazi kubwa sana ya Shamail Muhammadia mukhtasar maumbile na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ile Said Durar na Shamail. Mwaka jana alitoa hizo, mwaka jana aliletea zawadi nyinyi wanawake Simtu Durar. Mwaka huu kuna ile Shamail Muhammadia. Tumsomeni Mtume tumfuate, ametobeni na mambo yetu lutami makarim al akhlaq, tumuimbeni, tumpigie matari, tujisuze, tuone raha, itutie ari ya kuzidi kumpenda, kumfuata. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sheikh Muadh ndio pokea zawadi bwana, tajua wenyewe na za kununua ziko, wala hiki si chambo. Hiki mmekusudia nyinyi kwa kazi yenu nzuri, mashallah.
Ukweli ni kwamba upigaji wa matari kule kwetu sasa umekuwa ni matatizo. Hakuna nidhamu za kupiga matari ukaathirika ukajisuza kama alivyosifu Sheikh Muhammad bin Ali, ile nai na twari na nini zikitangamana na sauti nzuri, wasikia raha kabisa. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah, awafungulie vifua vyenu na mabongo yenu katika kuipenda ilmu na kuitumikia inshallah taala. Muwe mama wazuri, muwe mabibi wazuri, muwe manyanya wazuri, muitumikie dini inshallah taala kwa tabia njema kama ambavyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna suala la msamiati. Huyu ndugu yangu hapa ananiambia mmekariri, mkikariri nyanya na bibi, tofauti nini ya nyanya na bibi? Tofauti ya nyanya na bibi nini? Sisi kwetu mke hatumwiti bibi, ni mke. Tusema mke wangu, tuseme bibi yangu. Kule bara, Kiswahili cha bara nasema bibi yangu huyo. Sisi bibi ni nyanya alikuzalia babako au mamako. Bibi ni nyanya. Lakini na nyinyi labda nyanya kumsamata ndio yote. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri. Inna min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Nafikiri sisi tumefanya kila kitu. Hebu tupate mmoja katulia Fatiha katuombea Mungu hapo inshallah tupate kabuli, na sisi tuna haja, tuna haja. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤول ومول شاء سوء من ضرر باطن على تيسير كل سير واللطف فيما جرت المقادير والفرج العاجل لجميع المسلمين وتميم القلوب ما تقع على فرق القيامة وشابه. على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوة المتين ويا ارحم المساكين ويا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين.